Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Watu wengi hapa duniani tumejikuta sisi hatujui nguvu ambayo Mungu anayo kwenye maisha, ndio maana tumejikuta tunachelewa sana kufanikiwa, tunachelewa sana kumshukuru Mungu, lakini pia tunajichelewesha kupata majibu. Majawabu ya maisha yako ni matokeo makubwa yako wewe kumshukuru Mungu, kujua uwezo wake na kumjua Mungu zaidi. Lakini wanadamu wengi sana hatujui uweza na ukuu wa Mungu, ndio maana tunakuwa na hofu na mashaka ya vitu mbalimbali. Kwa tusipokuwa makini, tunaweza tujikute tunakosa ukuu wa Mungu, tunakosa msaada wa Roho Mtakatifu, tunakosa uweza na nguvu na ishara na maajabu vya Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya kukosa focus, kwa sababu ya kukosa kumwamini Mungu, lakini pia kwa sababu ya sisi kutojua mamlaka ya kimungu tulionayo kwenye maisha yetu. Nataka leo nikufundishe kwanza, soma neno kutoka Kutoka sura ya 15 mstari wa 6. Kutoka sura ya 15 mstari wa 6. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba mkono wa kuume, e Mwenyezi Mungu, umetukuka kwa uwezo. Mkono wako wa kuume, e Mwenyezi Mungu, uwaseta adui. Unaona? Lakini pia ukisoma Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 11 anasema hivi kwamba e Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo ninataka nikwambie nini? Unapokuwa unapita hapa duniani au unafanya kitu chochote au unapokuwa unapita njiani au lolote unalokuwa unalifanya, najua muda mwingine huwa roho inakuwa na mashaka, moyo unakuwa na wasiwasi, unajiuliza maswali mengi. Kwa nini ugonjwa huu unanizidi? Kwa nini matatizo haya yananiandama? Kwa nini? Kwa nini? Zinakuwa ni nyingi kuliko ndio. Sasa leo nataka ubadilishe mindset. Badala ya kuwa na maswali, tembea na ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wanakuambia wewe huwezi. Watu wanasema wewe huwezi ukafanikiwa. Watu wanasema wewe ni mgonjwa tu. Watu wamesema utapata ajali. Lakini hayo yote wewe unayaamini kwa nini, na wakati uweza wa Mungu ulio ndani yako ni mkubwa? Nataka nikusomee hili neno. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, anakuambia hivi kwamba lakini yeye akaniambia, neema yangu ya kutosha, kwa hiyo nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi zaidi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 4 anakuambiaje? Alisulubiwa katika udhaifu bali, anakuambiaje? Kwa maana alisulubiwa katika udhaifu bali anaishi kwa nguvu za Mungu. Kwa maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini katika kushughulika nasi nanyi tutaishi pamoja naye kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo chochote unachokuwa unakifanya, jua unayo nguvu nyuma ya pazia ambayo inakulinda. Lolote unalopitia kwenye maisha, chochote unachohisi kama kinakunyima amani, unaogopa nini? Ukisoma Waefeso 6:10 anakuambiaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Kwa yeye Mungu anachokihitaji wewe uzidi kuwa hodari. Unaogopa nini? Kumbuka wewe si mpiganaji, malaika wapo, Roho Mtakatifu yupo, damu ya Yesu Kristo ipo, jina la Yesu Kristo lipo, Mungu wa mbinguni yupo, majeshi yote ya mbinguni yapo, wenye uhai wanne wapo, Wazee 24 wapo, jeshi la malaika lipo. Ndugu yangu, wewe una ulinzi kuliko kitu chochote. Unapoleta hofu na mashaka, unajichelewesha mwenyewe kupata utukufu wa Mungu kwenye maisha. Ukisoma Kutoka 14:14 anakuambiaje? Bwana atakupigania na wewe itabidi tu unyamaze. Na mimi nataka nikwambie leo, Bwana atakupigania na wewe utakaa kimya. Ukisoma Zaburi 27:1 anakuambiaje? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye ngome yangu na uzima wangu, nimhofie nani? Wajapojipanga kupigana na mimi sitaogopa. Zaburi ya 20. Nataka nikwambie leo, Mungu ana mpango mkubwa. Unachotakiwa ndani ya moyo wako, tengeneza amani isiyo ya kawaida.
Ni kweli unadaiwa kodi, ni kweli una magonjwa mengi, ni kweli unapitia changamoto, ni kweli ajali nyingi zinakuandama, ni kweli watoto kila wakati wanakuwa hawaeleweki, familia yako imegeuka, ndugu zako wamegeuka, wafanyakazi wenzako wamegeuka. Unapofika kazini watu wanakula macho, wanakuwa wanalenga wakuondoe. Lakini Isaya 41 leo 10 inakwambiaje? Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ndimi Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sasa leo mambo ninayotaka nikwambie kwamba wewe umezaliwa kutawala, kumiliki, kuwa nyota na mtu mkubwa. Umezaliwa kuyashinda magonjwa, umezaliwa kushinda udhaifu, umezaliwa kushinda umaskini. Ukisoma Mathayo 10:28a anakuambia hivi kwamba ponzeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma na toweni pepo. Leo hayo yote yameondoka kwenye maisha. Nataka nikwambie kuumwa leo sio kutaendelea kwenye maisha. Leo kumefika mwisho. Matatizo uliokuwa unapitia leo yote yamefika mwisho, kwa sababu unao ufunguo wa mbinguni ambao utakusaidia na wewe utanyamaza kimya. Ukisoma Mathayo 16:19 anakuambia hivi kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo 16:19. Na mimi ninachotaka nikwambie kwamba wewe utaishi kwa furaha, wewe utamtukuza Mungu, wewe utazidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukisoma Luka 10:17 anakuambiaje? Wale 72 wakarudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Na mimi nataka nikwambie leo, maadui zako wote watakutii, magonjwa yote yatakutii, giza litakutii, watu wabaya watakutii, na hakuna chochote kitakachoinuka juu yako. Na mimi nataka nikwambie kwamba leo shetani hana mamlaka kabisa, ameshashushwa na maisha yako sasa yamekombolewa. Ukisoma Yakobo 4:7 anakuambiaje? Jinyenyekezeni huko kwa ajili ya Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Leo kila chochote kibaya kimesha kukimbia, na ninachotamka sasa hivi, ninachokiona kwenye maisha yako, umeshatengenezwa kuwa mtu mpya, umeshastawi upya, umeshafanikiwa upya, na hakuna chochote kitakachokudhuru kwenye maisha yako. Maisha yako usikubali kila siku kuwa na hofu hapa duniani. Umeumbika kutawala, kumiliki na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kasome Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 na 28, ndipo utakapojua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.